Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kutesa somo la ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango, ni lango ama mlango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amewekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayo kupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe uombee na wengine. Leo tena tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto huko juu angani, unaota ndoto huko juu kuna majoka yanapita yanaruka. Hujai kuona nyoka anaruka huko, yanapita huko juu yanaruka, au mamba wakubwa wanapita huko juu wanaruka, mamba wanaruka huko juu, mamba wanakaa majini kwenye majini. Lakini sasa unaota ndoto mamba wanaruka, wanapita huko juu wanaruka, au majoka yanatoka baharini yanapanda kwenda juu. Wale wengine wanakaa karibu na bahari wanajua kabisa kuna wakati alfajiri sana, mida giza kabisa, kuna majoka huwa yanaruka yanakwenda huko juu. Mungu anakujulisha nini? Anakujulisha nini? Anakujulisha kwamba kuna miujiza wako na baraka zako ambazo zilitaka zikufikia kwenye biashara yako, taasisi yako, kwenye kampuni yako, ila shetani anasimamia hapo kutumia wale malaika waovu, kutumia shetani na hayo majoka kukuzuia, au majoka hayo roho za kipepo za shetani na majini kukuzuia hapo juu, maombi yako yasikufikie. Kuna vita hapo juu. Achilia nguvu za Mungu, damu ya Yesu, omba rehema, omba toba, ili Mungu apate kukushindia hapo juu. Hapo juu kuna baraka zako, kuna majibu yako, majibu yako ya baraka zako ya kile ulichokuwa unataka kukiombea kikufikie kwa wakati, kwa muda sahihi. Adui anazuia hapo juu, ndio maana umeona haya majoka. Mungu kakikuonyesha tu hivyo, anakuonya, omba omba, kuna adui anazuia hapo. Ukisoma katika kitabu cha Danieli kuanzia mstari wa 10:11, Danieli 10:11 na hadi 14, Biblia inasemaje? Akaniambia, Danieli, wewe unapendwa sana, simama wima. Malaika Mwenyezi Mungu anamwambia Danieli, alikuwa katika ndoto, usikilize kwa makini maneno ninayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Na ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope, Mungu alisikia maombi yako. Nimekwambia hayo majibu yako ya mafanikio yako, maombi yako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha, kuomba rehema, kuomba toba na mifungo mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga, mfalme wa Wajemi alinipinga kwa muda wa siku 21. Mkuu hao majoka wakuu hao majoka, mfalme wa anga, hayo majoka yanatoka baharini kwenda juu, hayo majoka uliyoona yanapita hapo juu. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 20. Malaika Mwenyezi Mungu anapambana na lile joka, hilo joka hilo lilikuwa na hapo, alinipinga kwa muda wa siku 20, lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia, kamanda wa jeshi la malaika wa mbinguni. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia na lile joka, anapigana na yule malaika mwasi, ile joka anapigana nami, nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono hayo yanahusu wakati ujao. Yule mmoja alipoongea nami, aliyekuwa anaongea nami alikuwa kama mwanadamu, alinigusa kwa mara nyingine akaniambia ukatiwe nguvu. Akaniambia usiogope, wewe unayependwa sana, uko salama, wewe uwe imara na hodari. Aliposema nami nilipata nguvu, nikamwambia Bwana, umekwisha kuniimarisha, sema kile ulichotaka kusema. Naye akaniambia, je, unajua kwa nini nimekuja? Sasa ni lazima nirudi kupigana na malaika mlinzi wa Persia, hilo joka, hayo majoka, hayo mambo uliona yanaruka huko juu, hayo majoka uliona yanaruka alfajiri kutoka baharini kwenda huko juu, yanakwenda kusimamia majibu ya watu duniani ambao Mwenyezi Mungu anataka kuwaletea baraka, anataka kuwaletea ushindi, anataka kuwaletea majibu ya kila ulichokuwa unasubiria kukiombea kwa muda mrefu kwenye biashara yako, taasisi yako, kampuni yako, kwenye ndoa yako. Kwa nini iko hivyo? Anasema sasa ni lazima nirudi kupigana na hilo joka na malaika mlinzi wa Persia, halafu nitakapokuwa nimemshinda malaika mlinzi wa mfalme wa Ugiriki atatokea mwenzio naye kumsaidia, lakini nitakujulisha yale yaliandikwa katika kitabu cha ukweli. Ndio hichi Biblia naye kusomea kitabu cha ukweli. Yesu alisema mimi ndimi kweli, njia na uzima, mtu haji kwa Baba, haji kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa njia ya Yesu. Sina mwingine wa kunisaidia kuwashinda hao majoka wanaoruka baharini na majoka wanapita juu, isipokuwa Mikaeli, malaika mlinzi wenu, malaika mlinzi wa watu wa Mungu. Hujachelewa bado, kimkiri Yesu Kristo chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na roho zote zinazozuia baraka zako zinapotaka kukujia kwa muda sahihi hapo kwenye kazi yako, biashara yako, taasisi yako, ili ujue muda sahihi wa kukaa thabiti, ili upate kuomba Mungu akujulishe kwa wakati, Mungu akutendee kwa wakati. Omba rehema, omba toba, hujachelewa bado. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia uone wakati mwema. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele hapo kwenye simu yako, subscribe, ili yale yote Mungu anayekujia.
Upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anayetaka kukushindia majibu ya maombi yako. Roho zote zisikufuatilie za fitina, roho za chuki, roho za zuio, roho za ugomvi, roho za maombi mabaya, roho za kuzuia, roho za kutaka kushambulia wewe kukuondolea, kwa jina la Yesu zikuachie. Kwa jina la Yesu, roho za vijicho, kwa jina la Yesu, roho za chumorete, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, kuzimu na shetani zikuache, zikuache kwa jina la Yesu. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu atujalie wakati mwema. Amen.